Chama cha ANC. Leo hii tumepata ripoti ya kwamba officials wetu wa chama cha ANC hapa Trans-Nzoia walikuwa wanafanya process of harmonization as directed by the political Registrar of Political Parties. Kwa kufanya hiyo process ya harmonization, walikuwa wameketi mahali wakiexercise social distance, wakifata maadili ya Ministry of Health, lakini polisi wakaja wakawashika under instructions from somebody from above. Hatujui huyo mtu from above ni nani, na tunajua haya ni maneno ya kisiasa na hii ni effort ya kuundermine chama chetu cha ANC kwa sababu ya umaarufu ya Musalia Mudavadi ameenda kuwa nayo kuwania kiti cha upresident 2022. Tumeona Musalia ametembea Central, ametembea Western, ameconsolidate these areas zote na area zingine Kenya. Ndio kwa sababu watu wetu wameanza kuangamizwa kwa sababu ya umaarufu ya Musalia Mudavadi na umaarufu ya chama cha ANC. Lakini sisi tumesema we'll forge ahead mpaka 2022 Musalia atakuwa kwa debe, na tumeambia hawa officers wetu wa chama wakae imara and they should not be intimidated, kwa sababu this is a process of intimidating our people so that they don't market Musalia Mudavadi as our presidential candidate. Mukae imara na tusitishwe na mtu yoyote. Nashukuru Mheshimiwa Musalia Mudavadi, shirikiana na mimi, Mheshimiwa Obed na Mheshimiwa Shamala, tumewatoa hao wote na tumelipa hiyo fine. Total pesa ngapi?
Kuna mmoja amelipa mara mbili.
645, na mmoja amelipa mara mbili, tuseme tu 700,000, na tumelipa hizo pesa zote, na tumeambia Mheshimiwa Musalia, endelea kushikilia chama na sisi tutasimama na wewe, lazima ufike kwa debe, na sisi hatutakubali mtu yote kutushtua. Hii ndio mbinu watatumia kutushtua, lakini tumeambia watu wetu, ukiwa kule Mombasa uko NC, ukiwa Kakamega uko NC, uko Kwale, ukiwa Northeastern, kaa ngumu. Watatumia hii mbinu ili watutishe, lakini hatutatishika. Asante sana.